Wetu ni Yesu, naye anatupigania ili sote tuwe washindi katika safari hii. Kiongozi wetu ni Yesu, naye anatupigania ili sote tuwe washindi katika safari hii. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Itakuwa furaha kubwa kuonana na Bwana Yesu, tutakaa naye milele, hatutatengana tena. Itakuwa furaha kubwa kuonana na Bwana Yesu, tutakaa naye milele, hatutatengana tena. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Jitahidi nawe mwenzangu, ili sote tufike kule kwenye karamu ile kubwa, ni uzima wa milele. Jitahidi nawe mwenzangu, ili sote tufike kule kwenye karamu ile kubwa, ni uzima wa milele. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Kwenye duara ile kubwa ya mbinguni tukifika, Bwana Yesu atakuwa katikati ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu. Kwenye duara ile kubwa ya Ya washindi. Tutaimba wimbo mpya, tukimsifu Mwokozi, naye atatuvalisha taji za ushindi wetu.
Haleluya, haleluya. Siku moja tutakapokuwa washindi, tutavalishwa taji sababu tumekuwa washindi. Na ujue mbinguni chenye tutatoka hapa mpaka mbinguni nacho ni nyimbo kumsifu Bwana. Kwa hivyo tunawashukuru, asante sana waimbaji wetu wa Matunda. Sasa wakati huu tunamkaribisha mnenaji wa kipindi cha tatu. Kipindi ni cha kuichambua Biblia. Kwa hivyo mahali popote ulipo, jitege vizuri, kuwa na kalamu na karatasi na Biblia yako mkononi, ili tuweze kuingia moja kwa moja katika fundisho hilo. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Kwa hivyo asante sana kwa sababu ya makaribisho hayo tena katika siku ya leo. Nami vile vile sina lingine isipokuwa kuitusa hii kwaya ya Matunda kwa sababu ya wimbo wao mtamu, na hata ingawa najua kwamba kwaya yetu tuliyokuja nayo mahali hapa wamejifurahisha ya kwamba hata humu kuna watu wanajua kuimba na wanafurahia katika kazi wanaofanya. Vile vile nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mhubiri mwenzangu ndugu Francis Githae kwa sababu ya kipindi ambacho ni cha afya, alinena kuhusu hasara ya pombe. Vile vile nataka kumshukuru mwenzetu mhubiri mwenzangu Pastor Geoffrey Wamalwa kwa sababu ya kipindi ameleta ambacho ni kipindi cha familia ambacho kimenena sana kuhusu utunzaji na kumwelewa mwanaume kama kina mama. Kwa hivyo ndugu wangu Githae amesema hasara ya pombe, lakini mimi kwa wale ambayo ni wapenzi wa pombe, mahali popote ulipo, ningetaka ukae ili kwamba nikuambie faida za pombe, na ukiona zinakufaa kuanzia leo jioni ukalewe sana, sababu naenda kukupea faida za pombe kadiri na vile zinatunzwa katika mwili wa wanadamu. Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu, sababu ya masaa, ningeomba tuombe ili ya kwamba tuingie katika somo lenyewe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru Mkombozi tena kwa sababu ya masaa haya. Asante kwa sababu tunakuomba utusamehe dhambi, utuoshe na damu ya Yesu Kristo. Mkombozi, tunaomba kibali cha mbinguni ili ya kwamba tunaponena neno hili litusaidie na lisaidie kila mmoja anayolisikiza hapa uwanja huu na pale mbali hii ujumbe unafika, ili ya kwamba utuandae katika safari hii na hata katika maisha yajayo. Ndilo lingekuwa ombi letu. Tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amina. Kwa hivyo wenzetu wale wamekuja wa Matunda, mimi kwa jina ninaitwa Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele ni mhubiri kutoka Radio Adventista, Radio Kisima na televisheni ya Hope Channel ambayo wengi wanafurahia kuitazama. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka kushikana mkono na ndugu yangu Githae katika somo ambalo hasara ya pombe. Lakini kwa upande wangu mimi nataka nikuambie faida ya pombe. Kabla niingie hapo, mbona pombe inaleta hasara ama faida? Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31. Hapo ndio nataka kujenga hoja yangu ya somo hili katika jioni ya leo. Wakorintho wa kwanza 10:31, kuna mambo matatu. Maandiko inasema, basi mlapo ama mnywapo
basi mlapo au au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mbingu inatangaza tulapo na tunywapo ama tutendapo jambo lolote liwe ni kwa utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo mbona anatuambia utukufu kwa Mungu? Ninafikiria mtu Unapokunywa pombe inapita kwa kinywa, inaingia kwa koo, inateremka kwa utumbo, inaingia kwa mishipa, inajipata kwa damu na inatoka kwa jasho ama kwa matapiko ama kwa kikohozi. Kwa hivyo sasa ikienda jinsi hiyo, katika huu mwili penye naenda kuingia, Mungu anasema huu mwili jinsi gani? Wakorintho wa kwanza 3 fungu lake la 16, ili ya kwamba tusikie vile Mungu anasema kuhusu mwili ambao tunapea pombe ama kileo. Maandiko inasema
3:16 Wakorintho wa kwanza. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, hii mili ambayo tumebeba, kitu cha kwanza ni hekalu, na hekalu ni mahali patakatifu, na Roho wa Mungu anakaa ndani ya hiyo mili. Sasa hii mwili ikiwa umepewa na Roho wa Mungu anakaa pale, unafaa kumfanyia nini? Huu mwili ni wetu ama tumeazimwa? Wakorintho wa pili 6 fungu lake la 20. Maandiko inasema Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa kwanza sio Wakorintho wa pili. Pole, ni utelezi wa ulimi. Wakorintho wa kwanza. Anza 19, sababu hayo mambo yamerudiwa hapo hapo.
6:20 inasema hivi: au hamjui ya kuwa
Maandiko inasema, au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu,
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
wala ninyi siyo mali yenu wenyewe kidogo. Kwa hivyo hii mili tumebeba, kuna mwenyewe. Ni kama gari la kukodishwa. Ukipewa gari la kukodishwa, ni kumaanisha la kwamba likiharibika hautaanza kulitengeneza kabla umjulishe mwenyewe. Kwa hivyo na hii mili tumepewa, kabla uiweke ama uipatie kitu chochote, ni lazima ukumbuke kuna mwenye mwili ametuazimu. Unafaa umwambie huu mwili ninataka kuupatia kitu fulani. Ndiyo akasema katika Wakorintho wa kwanza 10:31, mlapo, mnywapo, mtendapo, yote ni kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo hii mili ni ya Bwana. Amesema tumeazimwa, na ikiwa tumeazimwa inafaa tuifanyie nini? Endelea kusoma.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana tulinunuliwa kwa dhamana.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo hii miili tumepewa ni kwa kutukuza Mungu kupitia kwa hii miili. Hii miili kwa sababu sio yetu. Unapoitumia kwa kumtukuza Mungu, ndio yote yanatendeka katika Bwana. Kwa hivyo kile ambacho kinafaa kuingia pale ni kile ambacho kinaleta utukufu kwa Baba. Je, faida ya kwanza ya pombe ni gani? Walawi 10 fungu la 9. Hiyo ndio faida ya kwanza. Kwa hivyo wanywa pombe wote, sikia faida ya kwanza ya pombe. Chukua kalamu na karatasi ukanakili chini. Faida ya kwanza fungu lake ni la 9.
Walawi 10 inasema hivi: usinywe divai wala kileo chochote,
Usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe,
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema na kukutania,
hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania,
ili kwamba msife.
ili kwamba msife. Kwa hivyo
Amri hii itakuwa ni amri ya milele
hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
katika vizazi vyenu.
Kwa hivyo haya mambo yalinenwa kwa mababu zetu, lakini Biblia imesema sio kwa wale tu, ni kwa vizazi vyote, mpaka penye mimi na wewe tunapatikana, mpaka hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo faida ya kwanza, wanywa pombe wote wanakufa. Hiyo ndio faida ya kwanza. Kwa hivyo ukitaka kukufa, wewe kunywa tu pombe, sababu imesema kileo cha kulewesha kinaua. Ndio ulisikia mtumishi wa afya alisema unapoitumia inaharibu maini, na maini ikiharibika unaanza kufura tumbo, miguu inakonda, na kama sasa shingo inakuwa kama peso, Na wewe unakufa. Kwa hivyo kilicho cha muhimu, faida ya kwanza ni kukufa, na faida ya pili ya pombe ni gani? Methali 23 fungu 19 mpaka 22, usikie hiyo ndio faida ya pili. Wewe andika tu, ukiona ya kwamba ni sawa uendelee, utabarikiwa. Ukiona haifai utaachana kadiri na mapenzi yake Mkombozi Yesu. Maandiko inasema 23:19 mpaka 22.
Methali 23:19.
Maandiko inasema
Aha, pumzi ya Mungu inasema hivi: sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema.
sikia mwanangu, uwe na hekima. Hiyo ni ngapi unasoma?
23:19.
Ndio hiyo kabisa.
Naam.
Mbona isemi vile nataka? Hebu soma tusikie kama haya mambo nataka kwenda chini yako.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Hiyo ndio. Usiwe miongoni mwao wanywaji mvinyo. Kwa hivyo wewe mwana wa Mungu unafaa kuwa na hekima, usitembee na mnywaji mvinyo, sababu wanasema muini na muiniwa njia yao ni moja, na vile ambaye ni rafiki yako lazima ukae jinsi alivyo. Kwa sababu gani? Sisi wengine tunaosimama hapa, ukiona tunahubiri, mimi nilizaliwa penye nikaanza kukunywa pombe tangu utotoni, na hii pombe nikakunywa, nikavuta sigara mpaka sasa upande huu one side of my lungs haifanyi. Ndio sababu unaona nimekonda jinsi hii. Kwa hivyo sio kupenda, ni pombe na bangi, kuvuta bangi ikaniharibu. Sasa hiyo ndio shida niko nayo, lakini Mungu akanihurumia, sikukufa. Endelea kusoma.
usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa nini? Ni vile tu huu sio mji mkubwa. Ukienda katika miji mikubwa kama pale Kiminini ama Kitale ama Bungoma ama Eldoret, unakuta ya kwamba katika chumba ambacho ni cha kujifurahisha penye tembo watu wanakunywa, kule chini unakutana kuna kachumba kadogo kamepakwa rangi ya red, yaani butchery. Kuna nyama ya nguruwe ndio inapendwa hapa sana sababu ni rahisi. Nyama ya kondoo, kuna ya kuku, kuna ya mbuzi. Sasa unajichagulia kulingana na ile unapendezwa nayo. Ukipanda juu kidogo, unakuta upande huu kuna restaurant, nyama inaendelea kupikwa, na upande huu kuna chumba cha kileo, unaendelea kutumia Guinness ama Smirnoff yenye unapenda sana. Kisha baadaye katika ngazi ya juu kuna vyumba vya kulala, sababu hapo utashiba tumbo, ulewe na ulale, baadaye uende na ugonjwa nyumbani. Si unaona hiyo faida vile inaendelea? Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini.
Kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini. Kwa hivyo faida ya pili, mtu ambaye anakunywa sana pesa yake yote au ameajiriwa kazi katika ile nyumba ya penye anakunywa pombe, unapata ya kwamba amekuwa akikunywa deni. Siku ile amepokea mshahara, mwenye pombe kule ndiye anatangulia. Ikiwa amepokea shilingi 20,000, analipa 18 deni, anabaki na 2,000. Na 2,000 kahaba anachukua, unarudi nyumbani hata nguo ya ndani hauna. Naona faida hiyo hiyo. Mungu anasema utakuwa masikini lazima. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya pili. Faida nyingine ambayo ni ya tatu, kitabu Methali 20 fungu lake la kwanza. Hiyo ndio faida ya tatu. Ningetaka kuandike faida. Maandiko inasema
Mvinyo hudhihaki,
mvinyo udhihaki,
kileo huleta ugomvi,
kileo huleta ugomvi,
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Kwa hivyo ndio kumaanisha ukiona mwanamume siku hizi hata wanawake wanakunywa, mwenye anakunywa sana hana heshima, inaleta ugomvi. Unapata ya kwamba ni mwanamume mwenye ambaye ameajiriwa kazi, unapata rongi anafunga upande huu. Ningependelea sana yule msichana anakaa pale, angewaambia story yake ungeshangaa. Anafunga upande huu. Sasa ikiwa amefunga huku na yeye ni mwalimu, wanafunzi anafunza wanamwangalia. Akiona wanafunzi wako hapa, anaanza kujisaidia, anafikiria ni miti ameona, sababu hana akili. Imefunga akili. Hiyo sasa ndio faida. Inatoa akili, inaongeza ujinga. Sasa hapo unapata mtu ajui kitu kinaendelea. Yeye hapa ni mama mkwe na mama yake anajisaidia hapo. Kuja kuambia kesho akumbuki, kwa sababu imeondoa akili. Faida nyingine, wa Hosea 4 fungu lake la 14, 11. Hosea 4:11. Hiyo ni faida ya 4. Nataka unakili hizo chini. Ninajua wengine wanasema Yesu alitengeneza pombe. Nitakusomea tu hiyo. Soma.
Aha, Hosea.
4 fungu la 11. Hiyo ndio faida ya 4.
Tusome haraka. Hujajua Hosea penye iko.
Hosea niko hapo mtumishi, 4.
4 fungu lake ni la 11.
Hii ni tamu sana. Inasema hivi: uzinzi na divai,
Uzinzi na divai,
na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu. Ndio sababu ukisikia redioni, kwa sababu saa zingine mimi ni mwandishi wa habari, unagundua ya kwamba baba mzee amefanya uzinzi na mwanawe msichana mpaka wamezaa mtoto, kwa sababu wamelewa, wanakuja kugundua baadaye. Kule kwenye ninaishi mjamaa mmoja, lakini Mungu alikuja kumsaidia, sasa yeye ni mhubiri. Akikunywa amelewa, na mama amelewa, analala njiani. Kisha akiamka anapata kwamba, si unaona walikuwa na mama yake, si unajua ni kitu gani walikuwa wanafanya mama yake, na hiyo nakwambia si uongo, ni ukweli. Mama yake. Sasa kesho mnaangalia namna gani? Ni pombe inaondoa fahamu. Mwingine unamsikia ndio ameshikwa na paka, mwingine na ng'ombe na mbuzi, inaondoa ufahamu. Kwa hivyo ndio faida ya nne ya pombe. Wewe ukiona uendelee ni sawa. Faida nyingine ambayo ni ya tano, Isaya 5:11. Isaya 5:11. Tusome.
5:11 inasema hivi: ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Maandiko inasema ole wao waamkao asubuhi na mapema. Kidogo. Unajua pombe, kama mimi wakati nilipokuwa nikikunywa, nikiamka asubuhi naanzisha kukunywa na pombe, tena mchana ni pombe, ikaninyima mpaka kila aina ya vyakula. Sikukuwa nakula mafuta, sikukuwa nataka hata kuoga, sababu nikiona maji sana sana, wakati nilikuwa nafuta ile bangi ya kibuyu, sasa nikiona maji ninaona kwamba ni mto, nisiogi. Sasa kesho yake ndio nakuja kukumbuka ukinisalimia, nakuja kuitika kesho. Nikiona watu wako kama hawa nakimbia, sababu naona wanataka kuniua, kwa sababu imeondoa akili. Kwa hivyo sasa ndio inasema watu wanaamuka asubuhi na mapema, anakunywa pombe. Nakumbuka siku moja mzuri na pale tukiwa mahubiri mahali, akasema hakika na hii kitu kakuja kukubali ukweli. Sababu katika huu mji wa Nyasi, mtu mwenye anakunywa pombe akiitafuta ikikosa hapa, utamsikia matunda. Ikiwa imekosa matunda, utamsikia sikendu. Ikiwa hakuna sikendu pale, unamsikia kamkuywa. Ikiwa hakuna kamkuywa, unamsikia lugulu. Ikiwa hakuna lugulu, unamsikia mizigo. Ikiwa hakuna mizigo, ndio hiyo Webuye. Ikiwa hakuna Webuye, ndio hiyo kwa Dina, ndio hiyo Bungoma. Anatafuta nini? Pombe. Sasa akaniambia kazi ya umbwa ndio inafanya kazi hiyo. Sasa hii pombe wanatengeneza, wanachukua mchanga ya umbwa, wanachanganya na pombe, na huo na kama unakuwa kama umbwa kutafuta mahali pote, na hujui kitu unatafuta kwamba ni sumu. Hiyo jambo likaniingia sana. Mungu akubariki sana Msolina. Sasa endelea kusoma.
ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo,
Kwa hivyo Mungu akisema ole wao ni kumaanisha umebarikiwa ama umelaaniwa. Kwa hivyo mwenye anaamuka asubuhi na mapema, faida ya sita, umelaaniwa kwenda kutafuta nini? Kileo. Kwa hivyo kileo asubuhi na mapema, kwenda kutafuta kileo. Umemalizia hapo?
wakishinda sana hata usiku wa manane.
Wakishinda sana hata usiku wa manane. Kwa hivyo saa zingine hilo kwa mwalimu wa familia anajua, analijua, na wanawake wanafahamu vizuri. Unapata ya kwamba mtu anakunywa pombe sana, ikiwa kuna watoto watano, wawili ndio wake, watatu sio wake, sababu yeye ni gunia ya Masai. Ukweli uongo akina mama? Kwa hivyo sasa hiyo ndio vituko, hiyo ndio faida ya pombe. Familia itaendelea sababu wewe unakupa kifo cha mende. Kwa hivyo kile kitu cha muhimu unasikia, hiyo ndio faida ya pombe. Sasa ukiendelea kukunywa inakuwa namna hiyo. Sasa faida nyingine ni gani? Yeremia 25 fungu la 16. Hiyo ndio faida nyingine. Yeremia 25 fungu la 16, maandiko inasema 16.
25:16 Yeremia inasema hivi. Inasema nao watakunywa na kulewalewa na kufanya wazimu.
Nao watakunywa na kulewalewa na kuwafanya wazimu kidogo. Kwa hivyo mtu akikunywa pombe, faida ya saba, anakuwa wazimu kwa sababu amelewa. Kwa hivyo mtu ndio mwalimu wa afya alikuwa anafundisha Ubongo gani ule? Sasa ukikunywa inaleta madhara kwa akili, hata ujielewi. Unaanza kupiga nduru na wewe ni mwanaume, unaanza kufanya vituko na wewe ni mwanaume, kwa sababu huyu mtu baadaye anakuwa wazimu. Hiyo ndio faida ya saba. Sasa faida nyingine, kuna faida zingine nyingi sana katika kile kitabu tulisoma cha Methali 23, ukianza fungu la 29 kuteremka, kuna faida hapo zaidi ya 5 ama zaidi ya 4 zimetajwa hapo. Kwa hivyo ujiangalie na uone vile unaendelea wewe mwenyewe. Ukipata kuna moja hapo, Mungu akuokoe kama vile alituokoa, urudi nyumbani, Yesu akija uende mbinguni. Maandiko inasema
23:29 Methali.
Anza hapo.
Ni nani apigaye yowe?
Ni nani apigaye yowe? Yaani kumaanisha mnywa pombe anatoka asubuhi mdomo ukiwa umefungwa, lakini anaporudi anarudi ni kama gari inapiga siren, ambulance imebeba maiti ama mtu hapa ni mahututi. Hiyo ndio kazi yake. Jambo lingine la pili,
Ni nani aliaye ole?
ni nani aliaye ole? Sasa mnywa pombe ndiye anaanza kukumbuka shida zake, ndiye anakumbuka vile amepoteza pesa kwa sababu yeye ni mlevi. Jambo lingine la tatu,
Ni nani mwenye ugomvi?
ni nani mwenye ugomvi? Sasa unapata huyu anagombana na kila mtu, bibi yake, watoto, akina mama, hana heshima kwa mtu yoyote, mpaka hata viongozi, akiendelea kugombana na wao. Kwa hiyo endelea kusoma.
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani mwenye mguno? Yaani ukimuona hata sura inaharibika. Yeye ni mtu ukimwangalia unafikiria ni nyani. Endelea kusoma.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Kama mimi sasa, kwa sababu ya kukunywa pombe, unaona one side of my life haziko, kwa sababu nimepata jeraha isiyokuwa na sababu. Kwa hivyo kila Mungu anasema ni ya kwamba hiyo ndio faida. Ni nani, akina nani hao? Soma kwenda chini.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ni nani aliye na macho mekundu? Ukipata mtu mwenye anavuta bangi na anakunywa pombe, macho yake yanakuwa mekundu kama nyanya ya manimeka. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kukunywa pombe, macho yanakuwa na mistari hata ione mbali. Kwa sababu ni nani hiyo? Endelea kusoma sasa.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo ndio wanakaa na hiyo macho, wanakuwa na majeraha yenye ya stahili, wanakuwa na mguno, wanakuwa wanapigana kwa sababu ya nini? Ya pombe. Sasa akiendelea jinsi hii, faida ya 9 ni gani kwa mtu anayekunywa pombe? Kitabu Yeremia 25 fungu la 27. Sikia hiyo sasa, ndio mwisho wake. Ukiendelea kukunywa hapo ndio utamalizia tu. Maandiko inasema,
25:27.
maandiko inasema
Yeremia anasema hivi, nawe utawaambia hivi,
naye utawaambia hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni
Kitu cha kwanza wewe kunywa tu, jambo la pili na kulewa, jambo la tatu na kutapika, jambo la nne
na kulewa na kutapika na kuanguka msiinuke tena.
na kuanguka musiinuke tena. Kwa hivyo wewe ambao unakunywa, wewe unakunywa, unalewa, unatapika, unaanguka na uinuki tena. Mtu asiyeinuka kwa hii si amekufa?
Naam.
Nafikiri unatafuta hilo fungu. Ni Yeremia 25:27. Huyu mwenye anauliza ati mimi ndio nafundisha. Wewe niangalie tu macho kavu nijue utajua nikwambie andike. Ya hiyo. Yeremia 25:27. Kwa hivyo maandiko imesema kwa wakunywa pombe, wewe kunyweni, ukalewe, ukatapike, ukaanguke chini, usikainuke tena. Nisikia mwalimu wa familia akifunza ya kwamba wanaume wanawake wako na kazi ngumu. Ni mwanamume wa miaka 50, lakini ndio huyo anafanya kazi ya mtoto wa miezi 3. Akiwa amelala kitandani anafanya nini?
Anajikojolea.
Anajikocholea. Huyo ni mwanaume. Sasa unaona mkojo wa mtoto na wa mwanaume, utaingia kwa hiyo nyumba? Mungu awabariki sana wanawake. Na mnavumilia. Mwingine ameweka matope mengine hapa kwa mdomo, ananuka kama shimo la choo. Na hapo sasa mwanamke anavumilia, mnajifunika blanketi. Mwingine ndiye ametapika mpaka wengine mwanaume, mwalimu alisema kwamba anaara.
Imagine choo ya mwanamume ambaye tena amekunywa pombe. Kama sasa nakumbuka mimi nilikuwa napenda kukunywa Guinness nikichanganya na Smirnoff. Sasa hata nikifunua mdomo mtu hawezi akakaribia. Nikienda kinyesi ni nyeusi kama hii longi ya huyu kijana wetu hapa ama hizi speaker. Baadaye harufu ni yako, lakini utakimbia mbio ya kilomita 2 sababu ile harufu. Sasa niambie na huyu sasa, unaona ni shida. Vituko mbaya, hiyo ndio faida ya pombe. Sasa wengine sasa unapata mpaka viongozi ambao wanatetea ya kwamba pombe endelee kupikwa, wakichukua 2,000 ama 1,000 ama 3,000, au wamelaaniwa. Nitakusomea mafungu hapa na usikie leo. Ikiwa kuna askari ama chief ama mzee wa kijiji ama community policing inachukua hiyo pesa, sikia tu nikusomea hilo fungu, ukuje ubatizwe na utubu kuanzia leo, sababu utabarikiwa.
Amina.
Sasa pombe ni akina nani wanafaa kukunywa na ni nani hafai kukunywa? Methali 31 fungu la 4, nani hafai kukunywa? Na tuone ni nani anakunywa. Maandiko inasema fungu la 4, nani hafai kukunywa?
31 Methali inasema hivi: Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakufai kwa mfalme,
Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakufai kwa mfalme, kwa sababu mfalme yeyote, ikiwa ni kiongozi, rais wa nchi, awe ni mjumbe, awe ni MCA, awe ni chief, awe ni mzee wa kijiji, ikiwa anakunywa pombe hafai kuwa huyo. Kwa nini? Soma fungu la 5.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria,
Wasije wakanywa na kuisahau sheria, alafu
na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
na kupotosha ukweli wa mtu aliye taabuni. Kwa hivyo ukikunywa kileo, mwenye alikununulia hata ingawa alinikosea, utamtetea, nami ndio nilifaa kutetewa. Ndio Mungu anakataa viongozi wasinywe pombe. Kwa hivyo ikiwa kuna wanakunywa hapa, wacha waombe wabatizwe, waje hizo vitu kama vile viazi. Ndio Mungu awasaidie. Sasa nani anafaa kukunywa pombe? Soma fungu la 6, mwenye anafaa kukunywa.
Aha, inasema hivi:
Ikiwa ni watambuliwe, wewe kunywa tu.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea,
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kwa hivyo kileo ni cha watu wanaopotea.
Akampe divai yeye aliye na uchungu nafsini,
Mpe divai yeye aliye na uchungu nafsini, yaani amepoteza hali ya kuishi katika dunia hii.
Anywe akausahau umaskini wake,
Anywe akausahau umaskini wake,
asikumbuke tena taabu yake.
Asikumbuke tena taabu yake. Ndio sababu nasikia wengi wanasema asipokunywa hata lala, ndio brangeti. Kwa hivyo mwenye mtu wa kupotea ndiye anakunywa nini? Pombe. Ikiwa unaenda kupotea ukunywa pombe. Sasa hawa wapiga ramli unaenda unapewa 2,000, 5,000, 6,000. Mungu anasema namna gani kwako? Utaenda mbinguni ama ni jehanamu ya milele? Kitabu Luka 3:13 na 14, sikia hapo.
Aha, Luka
3 anza 13 na 14. Inaongea kuhusu watoza ushuru na maaskari wenye wanakuja wanachukua pombe. Umepewa bunduki ushike mpika pombe, lakini unakuja kuchukua shilingi 2,000, unaacha watu wakikufa. Wewe utakufa kabla yao. Soma.
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Sasa soma 14.
Askari nao wakamuuliza,
Askari nao wakamuuliza wakisema,
wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Sisi nasi tufanye nini?
Akawaambia,
Huyu ni Yesu anawaambia, akawaambia,
msidhulumu mtu, wala msishitaki kwa uongo,
msidhulumu mtu, wala msishitaki kwa uongo,
tena mtoshewe na mshahara wenu.
Tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hivyo askari, umepewa bunduki, mshahara wako tosheka nao. Chief, umepewa kazi krauni, tosheka na mshahara wako. Wewe mzee wa kijiji, tosheka na ile pesa kidogo unapata ya kuonesha watu mipaka ya mashamba, tosheka nayo. Lakini ukienda kinyume na kukula zaidi, Mungu amesema utalaaniwa mapema peupe usipowacha wewe na familia yako. Umesikia hiyo? Najua hiyo ni ngumu. Sasa wengine ambao ni wapishi wa pombe, yeye hakunywi, mtoto wake hakunywi, yeye atakuwa namna gani? Habakuku 2:15. Yeye ndiye amelaaniwa mara zaidi ya 1,000. Sikia hiyo, Habakuku 2:15. Wapishi pombe wakiwa hapa, sijaona kama watu wanalewa sana hapa, ni kama hapa hakuna.
Wako mzee, wako mna pombe hapa? Asante sana. Kwa hivyo nasikiza. Mungu awabariki sana.
2:15.
Kwa hivyo mpishi, sikiza hilo, sikiza hilo.
Habakuki 2:15 anasema hivi: ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Inasema ole wako wewe umpeaye jirani yako kileo,
wewe utiaye sumu yako
wewe utiaye sumu yako
na kumlevya pia, na kumlevya pia,
na kumlevya pia,
ili kuutazama uchi wao.
ili kuutazama uchi wao. Kwa hivyo mpishi wa pombe yeye amelaniwa. Ndiyo sababu kama mimi nilizaliwa penye pombe ilikuwa inapikwa kidogo. Dada wangu mwenye nafuata alizaa na miaka 14. Kwa sababu gani? Pombe. Umeona hiyo? Mimi ndio huyu hapa, saidi moja ifanye kazi. Sababu gani? Pombe. Umeona hiyo? Hiyo ndio faida, kukunywa sana. Kwa hivyo huyu mwenye anapika hata akitumia hii hela na pesa kusomesha watoto, akiwa mzee watoto wanaanza kumpiga tena wanamuua. Mmoja anateka Kitale, hataki kujua kama ako na mama, sababu ni pesa ya laana. Kwa hivyo wachana na hizo vitu. Wewe tafuta mali yako, kazi ya mkono wako, kwa sababu Mungu hawezi akafurahia watoto wa familia nyingine waangamie kwa pombe yenye unapika, walimu wakupatia pesa, mama kule nyumbani ana hata kamisi anavalia, sababu pesa zote zinaishia kwako. Ukubali wewe ukinenepa, Mungu apeane mkono wa baraka, hautapata, utalaaniwa na familia hii yenye umetelekeza, ndio kutatoka viongozi na watu wanainuliwa, lakini wako ni wa muda mchache tu, watapotea. Sasa wengi wanasema eti Yesu alitengeneza pombe na akakubali. Wacha tuingie hilo. Timotheo wa kwanza 5 fungu la 23. Nataka nikwambie hiyo ni nini. Na ile Yesu alitengeneza Kana ya Galilii, nikwambie sio pombe. Nitakusomea tu hapa hapa. Soma.
Aha. Timotheo wa kwanza
5 fungu la 23. Hilo ndilo fungu walevi wanapenda kusoma sana, hajui maana yake. Soma.
inasema hivi: tokea sasa usinywe maji tu,
Tokea sasa usinywe maji tu,
lakini tumia mvinyo kidogo
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Swali, hiyo ni pombe ama ni juice?
Hiyo ni dawa.
Si wanasema ni pombe? Lakini nataka nikwambie ni nini. Sasa wengine wanasema kwamba Yesu alitengeneza pombe. Nataka tuangalie tuone kama ni pombe alitengeneza, ndio nirudi hapa nikuandalie pombe vile inatengenezwa, tuone kama ni kama hii Yesu alitengeneza. Pole pole tu, Yohana 2. Anza fungu la 3 kuteremka.
Naam, niko hapo.
Tusome.
2:3. Hata divai ilipowatindikia
Hata divai ilipowatindikia, yani kaisha,
mamaye Yesu akamwambia,
mamaye Yesu akamwambia hawana divai.
hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, Baba, mama, tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia.
Mamaye akawaambia watumishi,
Mamaye akamwambia watumishi,
lolote atakalowaambia fanyeni.
lolote atakalowaambia fanyeni.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe,
Sasa hapo ndio kuna pointi yangu. Kulikuwa pale na nyungu ama makabarasi 6 ya mawe,
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi, kwa sababu haya makabarasi yalikuwa yanatumika kwa kuweka maji. Ninakumbuka nilipokuwa Muislamu, ukienda katika haja kubwa hautumii makaratasi haya tunatumia, unatumia maji. Kwa hivyo yalikuwa yanatumika kwa jinsi hiyo. Sasa haya maji katika hayo makabarasi 6 akafanyaje? Kwa hivyo kuna nyungu 6 na vile vile kuna kitu kingine kinakuja ndani ya hiyo nyungu, ni nini? Umesahau penye ulikuwa unasoma?
Samahani. Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji,
Yesu akamwambia, jazeni makabarasi maji,
nao wakayajaliza hata juu.
nao wakayajaliza hadi juu. Kwa hivyo nataka usikize the composition ya hii. Kuna maji, kitu cha kwanza. Jambo la pili,
Akawaambia, sasa tekeni
akawaambia sasa tekeni
Mkampelekee mkuu wa meza.
Mkampelekee mkuu wa meza.
Wakapeleka.
Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka,
wala wasijue ilikotoka,
lakini watumishi walijua.
Lakini watumishi walijua, wachia hapo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni divai, na Mungu anasema kuhusu kileo ambacho kinalewesha. Kwa hivyo kuna divai na kileo kinacholewesha. Sasa nikuulize, divai kwa Kiingereza ndio inaitwa wine. Wine ilikuwa inatengenezwa kutoka nini? Ndio nataka usikize uone hapa. Kuna maji na hapo ndio wine ilikuwa ama divai. Sasa hii wine ilikuwa inatengenezwa kutoka nini? Ndio ujue kwamba hii sio pombe yenye nasema. Kitabu Yohana 15 fungu la 4 ndio tuone hiyo ni kitu gani Yesu alikuwa anafanya hapo. Sababu ukisoma kwenda chini inasema ya kwamba that was the first miracle Jesus did in Galilee. Maandiko inasema
15:4 Yohana anasema hivi, kaeni ndani yangu,
Anasema hivi, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu,
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
kama lile tawi lisingeweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, Nanyi ni matawi.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake,
Akae ndani yangu nami ndani yake,
huyo huzaa sana.
Huyo huzaa sana. Kwa hivyo mambo ya divai ilikuwa inatengenezwa kutoka kwa mizabibu. Sasa huyo ni nani? Yesu ndio nini?
Ndiye mzabibu.
Mzabibu.
Si umesoma Yesu ndio nini?
Mzabibu.
Kwa hivyo na pale ile divai iligeuka ikawa maji, iligeuka ikawa divai, ni nini?
Ni mzabibu.
Huyu mzabibu tena ndiye nini?
Yesu.
Tena ndiye nini? Hebu soma Yohana 1:1.
1:1 Yohana.
Nataka uelewe hiyo. 1:1 ndio tujue hiyo. Sasa ndio nikulete uelewe. Yohana 1:1. Sababu tumegundua Yesu ndiye mzabibu na mzabibu ndio unatengeneza divai. Kwa hivyo sasa huyu divai na ili sasa watu wakanywa wakafanya nini? Wakatosheka. Ni kitu gani walikula? Hebu soma hiyo sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo sasa neno ni nani? Si ni Yesu? Na Yesu si ndiye mzabibu?
Naam.
Sasa kile watu walikunywa pale ni pombe ama ni neno walikunywa wakatosheka?
Neno.
Si unaona vile watu wanachanganyikiwa? Sasa hii divai ilikuwa ni neno watu walipokea, sababu mwenye anayepeana yeye ndiye mzabibu, na divai inatengenezwa kutokana kwa mizabibu. Pale kulikuwa na maji. Sasa Yesu tena ni nani? Yohana 4:14. Tuone ile maji ni nani sasa?
4:14 Yohana. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale,
Walakini yeyote atakaye yakunywa maji yale nitakayompa mimi, hataona kiu milele,
nitakayompa mimi, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake
bali yale maji nitakayompa yatakaa ndani yake
chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Yakibubujika uzima wa milele. Katika Yohana 15 fungu la 4, Yesu alisema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hivyo haya maji ndiye Yesu Kristo, watu wakanywa, wakashiba, wakatosheka, wakaenda nyumbani wakiimba shangwe haleluya. Sio pombe. Sasa hii sasa alitengeneza divai. Yesu mwenyewe alikunywa ama hakukunywa? Luka 22:18. Sababu Yesu angekunywa pombe. Soma maandiko.
Luka
22:18. Hiyo ndio inaitwa maandiko. Wacha kusoma fungu moja tu unaanza kuimba kama mwewe. Soma.
Anasema hivi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa,
Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa
sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
sinywi mazao ya mzabibu hadi ufalme wa Mungu utakapokuja.
Ufalme wa Mungu utakapokuja.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anakunywa divai pia, lakini alipopaa mbinguni amesema hata kunywa tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Swali, ukiwa umelemewa na homa unatengeneza nini? Si unachukua ndimu, maji ya ndimu, unachukua tangawizi kidogo na kitunguu saumu, hii inaitwaje? Si ni juice?
Sasa ndio hii unakunywa kwamba ukuwa na magonjwa, sio chang'aa. Sababu chang'aa unakunywa unalewa. Wacha nikwambie vile chang'aa inatengenezwa. Nisomee kitabu cha Mhubiri 7 fungu 16 na 17 ili kwamba nikwambie vile inatengenezwa.
Mhubiri
7 anza fungu lake la 16 na 17 ndio nikwambie vile sasa hii inatengenezwa. Uone ni tofauti kabisa na hii ingine Mungu amesema.
7:16 anasema hivi: usiwe na haki kupita kiasi,
Inasema usiwe na haki kupita kiasi,
wala usijiongezee hekima mno,
wala usijiongezee hekima,
kwani kujiangamiza mwenyewe.
Kwani kujiangamiza mwenyewe.
Usiwe mwovu kupita kiasi,
Usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu,
wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Kwani ufe kabla ya wakati wako. Mpendwa, sikiza hapa, Mungu ametupatia mahindi ili ya kwamba tule, tushibe, tuwe na nguvu ya kufanya kazi. Lakini mtu anakuwa na maarifa zaidi ya Mungu, anachukua hatua, anachukua mahindi, anaianika kwa jua, anachukua kwa kisiagi, anachukua unga, anaweka kwa nylon, anachanganya na maji, ile unga inakorea, anaikaanga. Sasa anachukua wimbi unastahili kukunywa nayo uchi, anauchukua anaanika, anachukua kwa kisiagi, analeta. Kabla achukue kwa kisiagi, ile wimbi ikikauka, anaiweka kwa nylon, anachanganya na maji. Sasa ndiye inatoa ile yeast. Sasa anaichukua kwa kisiagi, anasiaga, ukichanganya na hiyo unga, sasa ndio inakuwa pombe. Hiyo ni kama ile Yesu alitengeneza Kana ya Galili, si unaona tofauti? Hii sasa ukikunywa ndio ile tulisema katika Yeremia 25:27, mtu analewa, anatapika, anaanguka chini na hainuki tena. Ndio inaua watu. Tuko pamoja? Inaharibu maini, inafanya watu mawazimu, inaondoa akili za watu. Umeandika mafungu mangapi? Umefika ngapi kihesabu? Hiyo mingi sasa nafikiria, si umepata kitu? Wangapi wameona faida ya pombe kwa ishara ya mkono? Wangapi wataenda kuacha kama mimi? Kwa hiyo unakunywa? Wataenda kuacha. Nimesema wenye wataenda kuacha. Sasa mbona unainua ikiwa ukunywa? Sikuinua ndio kusema unakunywa. Hapo hata sikuwa najua kwamba dunia ni nini. Hapo ni mbali sana, Mungu akubariki. Wenye wamekaa hapa ni akina nani wazee wao wanakunywa pombe? Sasa zidi kumwombea Mungu amsaidie. Umepelekea hayo mafungu na umsomee. Si atasaidika sana? Kwa hivyo kukaa kwako hapa sio hasara, ni faida. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa watu waachane na hiyo, wafanye kazi ya kumtukuza Mungu, sababu tumeona pombe ni hasara kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ile utaacha. Wengine tukipata nafasi tuanze kuelezea kuhusu hasara ya pombe, utashangaa sana. Hao wazee wenye wako hapa kuna wawili, lakini nawashinda kidogo kwa vile nilikunywa sana kuwaliko. Akianza kukueleza utashangaa. Utaangalia mpaka ushangae useme ni nini hii. Lakini Mungu awabariki kwa sababu tumepata ujumbe huu, tuupeleke kwa wengine na kila mmoja apate ujumbe huu. Swali la kitu cha mwisho nataka kumalizia, hebu nipatie hiyo Biblia. Wangapi wako na Biblia? Yenye si, hebu simama na hiyo yako. Hiyo. Hebu onyesha kwa watu. Uko na simu? Simu yake hebu nione ni gani? Kuna kitu nataka kutafuta tu. Najua hapa ni kusaidiana. Hiyo ni Nokia, Samsung ama gani? Itel. Kwa hivyo ni ya shilingi 9,000. Kuanzia 6 mpaka 9. Si namna hiyo? Shilingi 7,000, si namna hiyo? Na ulinunua. Na ikiharibika screen yake ni karibu shilingi 2,000, si utaweka? Sasa hiyo Biblia. Hebu simama, simama ndugu John, simama hapa mbele. Ndugu John, simama hapa mbele. Sio Biblia yako unaona haina shangwe. Sasa huyu ndiye daktari wa Biblia. Ukimpatia hiyo Biblia yako na shilingi 300, kesho utakuwa ni Biblia iko sawa, unaibeba vizuri, hata ukibeba wanaona huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo mwenye ako na Biblia yenye imeraruka makaratasi ni kama gazeti ya kufunga nyama, muone huyo na shilingi 300 akushonee. Hiyo ni habari nzuri ama ni habari mbaya?
Kwa sababu sasa labda nikuulize, hili ni neno la uzima, lakini hautaki kulitunza, lakini nguo unaosha kila siku na kuifua kila siku, na vile vile simu, hata kuanguka chini inyeshewe, utanyeshewa upate pneumonia, bora uokae simu, lakini Biblia ikinyeshewa utaenda kuchukua, na ndilo neno la Mungu. Kwa hivyo jaribu kuitunza jinsi hiyo kupitia kwa yule kabla atoke hapa, na Mungu azidi kuwabariki. Olina kakipata liko ndo sana. Nimeongea Kiyunani sababu ndiye anasikia zaidi.
Patia yeye, patia yeye mic.
Na kwaya, sijui kwaya wageni njoo mtatuimbia leo kabla tupate mahubiri kutoka kwa Pastor Oindi atumalizie kwa kipindi, ndio tuingie katika kipindi cha picha, kipindi cha unabii katika usiku wa leo.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya somo hilo. Vijana wa Nyasi pamoja na wazee pamoja na kina mama, pombe iko na mambo mawili. Jambo la kwanza, inaleta umasikini kwa boma, watoto hawatasoma. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inaleta umasikini. 1971 nilikuwa nakula mshahara 15,000 hapa Kakamega. Hiyo pesa nilikuwa nachukua kile kijiji pale chini kinaitwa Busoso, hapo ndio nilikuwa nakunywa busaa ile ambayo iwekwe maji, inachungwa inawekwa kwa mikebe. Mke wangu nilimwacha nyumbani akiwa na mtoto. Imagine, sikuwa natuma pesa nyumbani. Hiyo pesa nilikuwa nakunywa tu na malizia hapo. Mke wangu alikuwa na nguo moja, anasafisha usiku, anaanika kwa kiti, isipokauka hatatoka hapo. Na pesa nilikuwa nakula 15,000, sikuwa natuma nyumbani. Kwa hivyo pombe ni mbaya. Vijana wenzangu, kama mnataka hii nchi Mungu amewapatia, wacha maneno ya unajua pombe imetengenezwa mpaka ile ya kuwekwa kwa ulimi. Unamwaga kama ile tumbaku wazee walikuwa wanaweka kwa mapua, unamwaga hapa chini kwa ulimi, unalewa siku nzima. Tafadhali wachana na hiyo vitu, kuja kwa Yesu, kunywa maziwa, kunywa uji na utapata raha. Na wewe unakunywa sigara, najua ni ngumu sana kuacha, lakini sikia vile utawacha sigara. Chukua ndimu, toa maganda. Sasa hivi unasikia kiu ya sigara, toa hewa kapanchi kamoja, mimina tena, kunywa uji mingi, oga maji moto, sio moto sana, asubuhi na mchana na jioni. Maana kama umekunywa imekwama hapa kwa kifua, lazima utakunywa, lakini hiyo ndimu itakusaidia na hiyo kitu itatoka huko. Na wale mnakunywa bangi, mfanye hivyo, mtakuwa vizuri. Hebu tusimame tupate maombi, tukaribishe wanakwaya, alafu walete mchungaji kwa somo la mwisho. Baba wetu, tunajua kwamba shetani alipoanguka duniani alifungua ministry za kuumiza watu wako. Akafungua ministry ya ulevi, akafungua ministry ya usharati, akafungua ministry ya uganga, akafungua ministry ya uchawi, akafungua ministry ya kuua, akafungua ministry ya wizi, na hizo vitu vyote wanadamu wanazungukwa navyo. Asante Baba kwa sababu umetuleta katika hapa hii kijiji cha Nyazi pamoja na majirani wote tunaotembelea na kuwaandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Baba, ninajua kwamba watoto wako wamelemewa, wengine ni sigara, wengine ni pombe, wengine ni wizi, wengine ni uaji. Baba, naomba mkono wako uweze kugusa watoto wako, waache hiyo tabia. Sisi tulikuwa tunakunywa, saa hii sisi ni wachungaji tunahubiri neno lako. Kwa hivyo kuna uwezo kwamba umetupatia nafasi ya pili, tumelisikia neno hili. Baba, tuchukue hatua tuje kwako, Hautatutupa kwa sababu unatupenda. Mapenzi yako yatendeke tunapoendelea na vipindi vingine. Roho wako atuongoze, maana tuomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Bwana wetu awabariki sana.
Karibu sana kwaya.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza zimekwisha pita, wala hapana bahari. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza zimekwisha pita, wala hapana bahari. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na nikauona mji ule, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni, unameta meta ajabu. Na nikauona mji ule, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni, unameta meta ajabu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yesu atafuta kila chozi kwa macho yetu, maana hakutakuwepo maombolezo, mambo yatakuwa mapya. Yesu atafuta kila chozi kwa macho yetu,